Inashangaza kukuta mtu mzima ukimwambia wewe ni mtoto mchanga, hasa kama anakushinda umri, kesi hiyo ni kubwa sana. Kesi hiyo itakuwa ni kubwa sana. Umwambie ni mtoto mchanga, atakwambia umemdharau kupita kiasi, wakati ndivyo alivyo kiroho. Lakini zipo sababu za kudumaa, wapendwa. Sababu mojawapo ya kudumaa, kiburi cha kujifanya unajua, au kiburi cha kujua hii ni dini ya baba, hii ni dini ya mama, au tangu wazazi wangu mimi nimekulia humo. Unakuwa hutaki, huwezi kujifunza wala kwa sababu unajua ni dini ya wazazi, hii ni dini yetu bwana. Sababu nyingine, kujiamini kupita kiasi. Mtu mwingine anajiamini, mimi miaka mingi, au mimi nimesoma sana elimu za dunia, nayajua mambo mengi sana, mimi hakuna jambo ambalo. Wapendwa, hata mtu aliyosoma theolojia, mchungaji au daktari, au alikuwa na doctorate, alikuwa na masters ya theology, alikuwa amefikia kuwa professor katika theolojia, bado naye ni mwanafunzi, bado anajifunza. Halafu wewe unasema unajiamini. Kujiamini kupita kiasi. Point ya tatu, uzembe. Wenzetu wanaita negligence. Mtu anakuwa mzembe tu, si mradi naingia kanisani, si mradi nasikia kwaya, si mradi mimi ni mwimbaji, si mradi mimi nimo katika kundi la waombaji, mimi ni muombaji, mimi naingia naimba, mimi sauti yangu ni nzuri, kama sikwenda watu hawaimbi. Point ya nne, nitajifunza baadaye. Kujifunza baadaye, watu mara nyingi wanategemea muda wao wa kuondoka bado. Sasa hivi ndio na miaka 20 tu bwana, bado ngoja niwe mzee kama mtu fulani, nitaanza kujifunza. Wapendwa, nikikwambia miaka yangu leo hii utashangaa, lakini mimi nimeanza kujifunza neno la Mungu miaka mingi, bado kijana, bado kabisa, na mpaka leo hii mimi ni mwanafunzi. Wewe unasema nitajifunza baadaye. Pointi ya tano, kiburi cha uzima. Mara nyingi ni kwa watu wenye miaka mingi tangu wamekiri wokovu. Watu waliokoka miaka mingi wao wanakuwa na hali ya kujiamini sana. Mimi miaka mingi, yani wewe wajuzi tu. Mimi miaka mingi nimo kanisani. Umo kanisani. Kwa kweli hakuna mwisho wa kujifunza. Nimesema ukikoma kujifunza umekoma kufundisha, na ukikoma kufundisha umekoma kujifunza. Siku hizi Wakristo wengi wana Biblia na wanakuja nazo makanisani na wanaandika mafundisho wanapofundishwa, lakini wakishaandika wanakunja, wanapona, wanaenda. Lakini ndugu zangu, kama ni mwanafunzi mzuri umefundishwa kanisani, unatakiwa lile somo ulilojifunza ulirudie kabla ya masaa 24, ndipo kile kitu kitakaa. Badala yake watu wanaweka ndani ya kabati mpaka Jumapili ijayo. Inatia huruma sana. Tuangalie Matendo ya Mitume sura 17 mstari wa 11. Biblia inasema hivi: watu hawa walikuwa waungwana kuliko watu wa Tesalonike, kwa kuwa walilipokea neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo haya ndivyo yalivyo. Wapendwa, hii ni baada ya mtumishi wa Mungu Paulo kufika eneo moja linaitwa Beroya. Wamefika huko, wamefundisha neno, wamefundisha neno, wamefundisha neno. Wamefika Tesalonike, wamefundisha, wamefundisha, lakini wakagundua watu wa Tesalonike wana uzembe. Lakini watu wa Beroya walionekana tena anasema walionekana kama wana hekima. Ala, kumbe mtu anayependa kujifunza neno la Mungu ni mwenye hekima. Sema amina, unanichelewesha wewe. Mtu anayependa kujifunza neno la Mungu huyo ndio mwenye hekima. Kama wewe unanisikia hapa lakini hupendi kujifunza neno la Mungu, sikiliza. Wanaopenda kujifunza neno la Mungu sio mimi, ni mtumishi wa Mungu Paulo. Anasema hivi, watu wa Beroya walionekana kuwa ni waungwana kuliko wale wa Tesalonike. Ala, wewe hupendi kuwa muungwana? Jamani, anasema kwa kuwa walilipokea neno tena kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku waone kwamba ndivyo. Hao walichunguza kila siku, lakini wewe wiki nzima huchunguzi, wiki nzima huchunguzi, lakini unasema Bwana Yesu asifiwe, na ukisalimiana na mpendwa unampiga piga mgongoni hivi. Wapendwa, sijakasirika, lakini tunakumbushana tu. Wapendwa, hii ina maana Paulo aligundua watu wa Beroya walikuwa waungwana kuliko wale wa Tesalonike. Sasa je, unachagua kuwa mtu wa Beroya au wa Tesalonike? Unachagua kuwa muungwana? Unachagua kuwa tofauti na mtu muungwana? Ni juu yako kufanya maamuzi. Usiwe Mkristo wa kuingia kanisani na kutoka tu. Wengine wakiulizwa walichojifunza ni nini, ah, leo tumebarikiwa sana. Tena huyu mtumishi aliyekuja tumebarikiwa. Mlijifunza hasa mlijifunza kitu gani? La, tumebarikiwa. Yaani angerudi tena huyu bwana. Ya. Huyu angerudi tena huyu. Anarudi kufanya nini? Ndugu zangu, ni hatari sana. Tafadhali usiwe Mkristo wa kubarikiwa tu, bali uwe Mkristo mwanafunzi wa Yesu. Hebu epuka uchanga wa kiroho bwana, ndugu yangu. Hebu usiwe mtu wa namna hiyo. Usikubali kuwa mtu mchanga. Hebu tuangalie faida ya kukua kimwili na kiroho.
Zipo faida za kukua kimwili na kiroho, faida zake. Tangu zamani katika Agano la Kale, wafalme walirithishwa hata kama bado ni mtoto mdogo, anapewa ufalme, wazazi wake wameondoka. Watoto wadogo walipewa kutawala chini ya wasimamizi. Alikuwa mtu kama mzazi wake amekufa na huyu kijana anatakiwa kwenda kutawala, labda ana miaka 5, 6, 10, anatakiwa apewe msaidizi, apewe msaidizi. Katika ulimwengu wa roho, shetani ndiye msimamizi wa kutusaidia au wa kuwasaidia kutawala. Unajua wapendwa, sisi ni watawala. Tumepewa kutawala maisha yetu, tumepewa kutawala siku zetu za kuishi hapa duniani. Lakini utazitawalaje na wakati wewe bado ni mtoto mchanga kiroho? Lakini shetani ana take off, anachukua nafasi. Sasa shetani akiwa kiongozi wako, wewe unafanikiwa kweli? Na hivi ndivyo ilivyo. Wale wasimamizi wanaosimamia wale watoto kama wafalme, kama hawakuwa waaminifu, wataharibu mambo. Lakini wewe unakuwaje mtoto mchanga, unapewa kujitawala, una miaka 30, 25, 40, bado unataka shetani? Wapendwa, bado sijakasirika. Lakini ndugu zangu, katika ulimwengu wa roho shetani ndiye msimamizi wa kuwasaidia watu wachanga, kwani sisi ni watawala katika ulimwengu wa roho, kuyatawala maisha yetu. Kukua kiroho ni muhimu zaidi kuliko kukua kimwili, wapendwa. Kukua kiroho ni muhimu zaidi kuliko kukua kimwili. Kukua kimwili, wapendwa, hakuna msaada zaidi katika maisha yajayo. Kuna msaada katika maisha haya, lakini kukua kiroho kuna faida katika maisha yale yajayo na haya vile vile, yote mawili. Yaani kukua kiroho kuna faida kwa maisha haya na kuna faida kwa maisha yale yajayo. Huwezi kuona kama kukua kiroho ni kuna faida kubwa zaidi. Lakini jambo la ajabu, watu hujitahidi kuwa waangalifu kuwahudumia watoto wao tangu wakiwa wachanga, ili wakue katika afya njema, wasipate utapiamlo. Wanasahau kuwa viungo hivyo kuna utapiamlo wa kiroho ambao ni hatari zaidi. Wapendwa, kama kuna kitu wanachoita balanced diet ya kimwili, basi kuna balanced diet ya kiroho. Balanced diet ya kiroho ni kupata mafundisho ya sawasawa, mafundisho yani neno la Mungu lisilogoshiwa, lisilochanganywa changanywa. Hicho ndio chakula cha kiroho yani ambacho ni balanced diet katika ulimwengu wa roho. Sio kufundishwa vitu vya ajabu ajabu, kwa sababu Biblia imesema, Bwana Yesu alisema tu watakuja walimu wengi hapo baadaye. Yako mafundisho wapendwa, yako mafundisho watu wanafundishwa ya kuwaharibu. Pata taarifa kule Kenya, watu walifundishwa kwamba wafunge na kuomba, waache kula, kwa sababu wakiacha kula wakafa wanaenda kumuona Yesu. Nimeona siku nyingine watu wamepewa neno, wamefundishwa neno, wamefundishwa neno. Sasa Roho Mtakatifu anatuambia tunaweza kula chakula. Sasa katika roho tu, hebu Roho Mtakatifu leo amenionyesha twende tukale majani hapo nje. Wametoka kanisani kwenda lile, wameshambulia majani wale watu, wamekula majani kama ng'ombe. Ndugu mmoja akaniambia, mama mmoja alikuwa mjane lakini tajiri, akajiunga na imani fulani. Alipofika kwenye ile imani, alikuwa na magari na matrekta ya kulimia, alikuwa na nyumba za kupangisha. Matokeo yake alifirisika to zero, kwa sababu yule mchungaji alimwambia hivi vyote natakiwa nisimamie mimi. Akawa anasimamia nyumba, akawa anasimamia magari, matrekta, vile vitu vyote, akala akala, akaishiwa ile mama kwisha. Maanake hao watu wanajisia huwa wanatafuta kukata line. Walimkatia mawasiliano na familia yake yote, akawa anamuona bora ni mchungaji wake. Na hiki ndicho kinavyotokea. Wakristo wengi, kina mama, wanaona wachungaji ndio bora kuliko waume zao. Kila siku yuko kwenye maombi, kila siku hawezi akajua hata mwanaume ametoka kazini anatakiwa kula chakula. Hayo ni maombi gani? Wapendwa, tunatakiwa kuwa waangalifu. Unajua ziko roho ambazo wenzetu wameziita cult. Unaweza ukafikiri ni mafundisho ya kiroho, lakini kumbe tunahitaji kuwa na hekima. Vinginevyo mtu yule mama amefirisika to zero. Wapendwa, Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu tuangalie Waebrania 5:12-13. Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati, narudia ni somo ambalo nimesoma kipindi kilipita. Iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita. Kwa hiyo kwa muda ulipokuwa tangu umekuwepo kanisani, wewe unatakiwa kuwa mwalimu wa kufundisha watu, lakini badala yake mnahitaji kufundishwa mafundisho ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji sasa maziwa, wala si chakula kigumu. Utakuwaje mwalimu wakati bado unahitaji maziwa? Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mchanga. Wapendwa, naona watu mara nyingi wanafanya mazoezi, wanakimbia, wanafanya jogging, wanafanya mazoezi, wengine wanatanua kifua, wanakuwa nyama za hapa zinajaa. Mnajaza nyama za hapa, lakini nyama za rohoni katika ulimwengu wa roho kimya. Mtu anatengeneza mwili Awe bouncer na nini. Hebu tafuta uwe bouncer katika ulimwengu wa roho, katika kumjua Mungu wako. Mungu wako umjue sawasawa. Watu. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema katika Wakorintho sehemu nyingine, anasema napiga mbio, napiga ngumi, si kama apigaye hewa, na utesa mwili wangu ili nisije nikawahubiri wengine, mimi nikawa mtu wa kukataliwa. Ana maana kwamba hata kama akifanya mazoezi ya kimwili, lakini ya kiroho ni zaidi sana. Lakini anakuwa mwangalifu kwamba asije wakahubiri watu wengine, lakini yeye akawa ni mtu wa kukataliwa. Ni kweli unafanya mazoezi ya kimwili, ni kweli unafanya balanced diet, umepanga vyakula ili usipate pressure, usipate kisukari, usipate hivi. Lakini angalia na mafundisho, upate mafundisho ambayo, wapendwa, mimi nafikiri kwa leo inatosha. Nikiongea mengi itasaidia sana. Lakini nasema Mungu akutetee, Mungu akupiganie. Tutaendelea kujifunza tena. Somo hili litakuwa na sehemu yake ya pili baadaye. Mungu akubariki.